Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya wapinzani wao kushinda siku ya jana dhidi ya Mbeya Kwanza kwa mabao 2-0, hii leo klabu ya Simba itakuwa inahitaji pointi 3 kwa ajili ya kujiweka eneo zuri zaidi ili wawe karibu na mpinzani wao. Hii leo kocha Pablo Franco amekuja na mabadiliko madogo kwenye kikosi chake, huku pia akitumia mfumo wa 4-2-3-1, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini kama kawaida, Aishi Manula anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake jinsi ambavyo ulivyo. Hivyo Aishi Manula anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Mchezo uliopita wa klabu kwa upande wa kombe la shirikisho hakuweza kucheza, hivyo hii leo anarejeshwa kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu kwamba amekuwa na ubora wa hali ya juu na ndicho kitu ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo Gadiel Michael naye anapata nafasi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Geita Gold. Ni muda mrefu hatujaweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza, hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco anampa nafasi naye ya kuweza kuonyesha kitu. Lakini pia mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Tunafahamu pia Kennedy Juma ubora wake jinsi ambavyo ulivyo, anakaba vizuri, lakini pia ana uwezo wa kupiga mipira ya mbali kwa ubora wa hali ya juu sana, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha hii leo, huku kwenye eneo hilo akisaidiana na Henok Inonga Baka. Henok Inonga Baka anapewa nafasi kwenye mchezo wa hii leo ni kutokana na ubora wake alionao, hivyo baada ya kadi kumalizika anarejeshwa kwenye kikosi. Lakini pia wakati huo Jonas Mkude atakuwepo kwenye eneo la kiungo cha katikati. Jonas Mkude pia tunafahamu jinsi ambavyo ameimarika, ubora wake umerejea, ana uimara wa hali ya juu, pasi zake, jinsi ambavyo amekuwa na wazuia wapinzani, ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin alipata nafasi ya mchezo uliopita na aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, hivyo uwezo wake ndicho kitu pekee ambacho kinampa nafasi ya kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, atakuwepo Rally Bwalya. Rally Bwalya huyu ndiye ambaye wanasimba pia wanamtazama kutokana na ubora wake na umahiri wake, jinsi ambavyo amekuwa anacheza, jinsi ambavyo amekuwa anawatafuta wachezaji wake wapo maeneo gani ambayo ni sahihi ya kuweza kupachika bao au kutengeneza nafasi. Rally Bwalya amekuwa na msimu mzuri licha ya kuto kupiga assist kwenye michezo ya hivi karibuni, lakini bado amekuwa na msaada mkubwa. Lakini pia wakati huo winga ya kulia atakuwepo Kibu Dennis. Kibu Dennis tunafahamu pia yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, yupo vizuri, anapewa nafasi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Geita Gold ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anacheza, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa anajituma. Wakati huo kushoto atakuwepo Bernard Morrison, kipenzi cha wanasimba, kipenzi cha watu wa soka ambao wanapenda burudani. Bernard Morrison, ubora wake na umahiri wake na jinsi ambavyo amekuwa na uwezo wa kucheza na akili ya mashabiki ambao wamekuwa wanatazama mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa klabu ya Simba, hivyo anapewa nafasi. Lakini pia eneo la ushambuliaji hii leo John Raphael Bocco anapewa nafasi ya kwanza Kwenye kikosi cha kwanza. Meddie Kagere anasubiri, anaona ni kipi hasa ambacho John Bocco atakionyesha. Hivyo kwenye kikosi cha Simba hapo baadaye dhidi ya Geita Gold mambo yatakuwa hivyo kama ambavyo nimekutajia. Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Gadiel Michael, 4 Kennedy Juma, 5 Henok Inonga Baka, 6 Jonas Mkude, 7 Kibu Dennis, 8 Mzamiru Yassin, 9 John Bocco, 10 Rally Bwalya, 11 Bernard Morrison. Kwa kikosi ambavyo jinsi ambavyo kilivyo, kwa upande wako unatoa maoni gani? Je, Simba watatoboa au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tu pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.